Haleluya. Utumwa wa uchumba, utumwa wa mahusiano.
Amen. Amen.
Yakobo alitumika kwenye familia ya Laban miaka 7.
Amina. Amen.
Lengo lake kubwa alikuwa akitumika kwa ajili ya Raheli.
Amina.
Lakini baada ya kutumika kuchunga kondoo za Laban, kufanya kazi ya Laban kwenye mashamba na katika nyumba yake, baada ya miaka 7 Yakobo anamdai mke wake, anaambiwa havitendeke hivi, hauwezi ukamchukua mdogo ukamwacha mkubwa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Yakobo anasikiliza zile mila za Laban, anakubaliana nazo, anakubali kumchukua Lea, alafu anaendelea na utumwa wa miaka 7 mingine, lengo lake upate kutimia kumpata Raheli.
Amina. Yes. Amen. Amina. Amina.
Kuna watu wametumika kwenye utumwa huu wa relationship, miaka 7 inaisha, lakini bado hawaoani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Miaka 7 inaisha, anakuja kuoa mtu mwingine.
Amina. Amen.
Huu utumwa ni lazima tuushughulikie ili upate kupata mume sahihi, ili upate kupata mke sahihi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna watu waliingia kwenye uchumba, waliingia kwenye mahusiano ambao hawakutaka.
Amina. Amina.
Mtu ameanzisha mahusiano na mume wa mtu, lakini hakutaka yale mahusiano, lakini kwa sababu alikuwa na shida, alikuwa na utumwa wa kodi, ikabidi aingie kwenye yale mahusiano.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Alikuwa na utumwa wa mahitaji fulani, ikabidi aingie kwenye yale mahusiano.
Amina. Ndio. Amina.
Sasa siku zinavyozidi kwenda, imekuwa ni utumwa kwake.
Amen. Amina.
Hawezi tena kutengua yale mahusiano, hawezi tena kuyaacha.
Amen. Amina.
Anapata vitisho, ukiniacha cha moto utakiona.
Amen.
Na yeye anasema nitaishije, nitakulaje kama nikiachana na huyu mtu?
Amina. Amina. Amen. Amina.
Tayari roho ya utumwa imemtawala.
Amen.
Ni lazima tufanye maombi ya kuwatoa watu kama hao kwenye huo utumwa katika jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo. Ni wengi wanateseka na mahusiano dunia hii.
Amina. Amen.
Nenda kafuatilie, ufanye research, utaona kuna mabinti waliingia kwenye mitego kwa sababu ya mahitaji, lakini sasa mahitaji yamekamilika, wanataka na wao sasa wawe na familia, inashindikana kwa sababu muhusika hataki kuacha, na yeye mwenyewe anaona nikiacha bado nitateseka, anazidi kung'ang'ania pale, lakini ndani ya moyo wake ni mtumwa.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Utumwa huo kanisa, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Amina.
Na kuombea leo, kama na wewe uko kwenye mtego huu, Yesu akunasue, Yesu akutoe, Yesu akuachanishe.
Amen. Leo. Amina. Amina. Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Huyo uliyemng'ang'ania ana ubavu wake, ana wa kwake Yesu alishampa.
Amen. Amina.
Hauwezi kupata wa kwako kama huyu hajakaa pembeni, anakupotezea muda, anakuharibia future.
Amen. Amina. Amina.
Yeye alishaanzisha ya kwake.
Amen. Amina.
Wewe ni binti, anza future ya kwako. Yuko mifupa katika mifupa yako, ipo nyama katika nyama yako ambaye Mungu amemwandaa.
Amina. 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 Ndio.
Piga magoti, mwambie nataka kukutana naye, hata kama yuko Mwanza, wewe unazo nguvu za kunipeleka Mwanza, nikakutane naye katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Umekaa naye anafunga baraka zako, umekaa naye anakufanya wewe unajisahau, unaona umeshafika.
Amen. Amina. Amen.
Mwisho wa siku atakuacha, utaanguka, utapasuka.
Amen.
Anza kuchukua hatua sasa hivi. Mwambie Yesu, haya mahusiano nimechoka nayo, na mimi nataka wa kwangu, sitaki kuteseka tena.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kwanza nahitaji mimi nikuone, niwe na mtu sahihi ambaye tutaendeleza familia, tutajenga familia.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Chapa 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 makofi ya kueleweka.
Yes. Amina.
Mwambie jirani yako pole kama limekugusa hili.
Pole jirani kama limekugusa.
Kama wakati naongea hapa mzee.